Alikuwa kwenye ziara katika mbuga za Mara na Serengeti. Mwanzo hebu tueleze hii ziara yako ilikuwa inahusu nini?
Ziara ilikuwa inahusiana sana na swala la mazingira na uhifadhi wa mazingira, hususan hapa tunazungumzia, unajua unapozungumzia Serengeti na Mara ni vivutio vikuu vya utalii. Hizi ni mbuga za kitaifa za wanyamapori. Moja iko Kenya ambayo inasimamiwa na serikali kupitia KWS na ile nyingine iko Tanzania ambayo pia inasimamiwa na serikali. Kwa hiyo tulikuwa wamechukua wanahabari kuwapeleka kule na kuwatembeza. Kuna shughuli inayoendelea, nadhani Wakenya wanafahamu, ilianza wiki jana, ni hesabu ya ndovu ambayo hufanyika kila mara hapa nchini Kenya, na kwa vile mazingira yale ya Mara na Serengeti yako pamoja, unakuta ndovu hawana mipaka, kama sio sisi tumewekea na mipaka, lakini ndovu wanavuka kutoka upande mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo ulikuwa ni hesabu tu ile ya ndovu inafanywa.
Na hii hesabu ina madhumuni gani? Wakijua idadi ya ndovu ambao wako Kenya ama walio Tanzania, huwa wanafanyia nini hizo takwimu?
Takwimu zinasaidia sana. Dhumuni kuu hapa ni usimamizi wa yule mnyama. Unajua ni mnyama mkubwa, kujua idadi yake, kujua changamoto ambazo zilizopo, na nyingine unajua kuna viwango vya uhasama kati ya wanyama hususan ndovu na simba na wengine na binadamu vimekuwepo katika maeneo yale. Kumbuka maeneo kama lile la Mara kule kuna jamii ya Wamasai wanaishi sehemu ile, na vile vile unakuta ni mbuga ya kitaifa. Hivyo basi wanavyofanya hesabu kama hizi, kumbuka hesabu yenyewe hufanywa kila baada ya miaka 3 katika mbuga ile ya Mara na Serengeti. Huwa wanataka kujua, je, idadi ya ndovu imeongezeka ama iko chini. Utakumbuka mwaka jana mwanzo mwanzo kulikuwa na kitu kinaitwa elephant boom, kumaanisha walizaana kwa wingi kuanzia sehemu za Chyulu, Amboseli na ikasonga mpaka kumbe ilifika mpaka sehemu ya Mara kule. So wanataka kujua idadi kamili ili waweze kuja na mbinu za usimamizi wa mnyama huyu wa ndovu. Alafu pia kando na kuijua ile idadi kamili, pia wawe wanaweza kuidhibiti. Maanake kuna ndovu wengine huwa lazima waekwe, wanakuwa collared, yani wanawekwa kitu hapa ambacho kinakuwa ni rahisi kuwatambua kama wamevuka wakaingia sehemu ambazo kuna wanyama ambao ni wanyama wafugaji, na kama nilivyokuelezea sehemu ya Wamasai kule, hawa ni wafugaji bila shaka. Hivyo basi kujua namna ambavyo wanaweza kudhibiti idadi ile, na pia kwenye asasi zilizoko hivi sasa, kwa mfano KWS na vile vile mashirika mengine yasiyo ya kiserikali ambayo yanahusika sana katika uhifadhi wa mnyama huyu, pia wanataka kujua ni changamoto gani ambazo zinamkumba mnyama huyu. Je, ni maradhi gani yanayomkumba mnyama huyu? Hapa ni kwa manufaa ya kufanya zile tafiti zao kwa mnyama huyu ndovu.
Na hii shughuli, je, kuna vyovyote vile ambavyo inasaidia kupunguza visa vya kuwinda wanyama hao?
Hakika niliuliza swali, maanake kuna taarifa za kuja kuanzia kesho kuhusiana na shughuli yenyewe. Niliuliza swali kuhusiana na namna ambavyo uwindaji haramu ulivyo, sio tu katika mbuga ile ya Serengeti ama Mara, bali mbuga zote. Ukiangalia kuanzia mbuga ya Chyulu iliyoko kusini huko Kajiado, kaunti ya Kajiado, uje mpaka Amboseli, uende mpaka Mara, viwango vimeshuka, kumaanisha kwamba kuna shughuli zinafanyika kati ya mashirika yote kuhakikisha kwamba vinashuka. Na pia unakuta pia kuna ile hali ya uhamasisho unaoendelea na umekuwa unaotolewa na mashirika kama haya ya usimamizi, yanakwenda kwa wananchi, jinsi ya wananchi kuhusishwa katika uhifadhi na kumlinda sio mnyama peke yake ndovu, bali wanyama wote. Hivi vimesaidia pia katika kushukisha vile viwango vya uhasama ambavyo vilivyoko, manake unakuta wanyama wote wa mifugo na hata hawa ambao ni wanyama pori wote wanapigania lishe na maji katika maeneo ambayo yako, lakini unakuta sasa vitu hivi viwili kidogo vimekuwa ni vidogo.
Na tukimalizia, labda kuna changamoto gani ambazo wale ambao wanaendeleza shughuli hii huwa wanapata wakati ambapo wanafanya hesabu ya ndovu?
Changamoto zipo, na mojawapo unakuta kuna, kama nilivyokuelezea, wananchi wengine ambao unakuta ni wawindaji haramu, hapo unaweza kupatikana. Manake katika ile hesabu tulikuwa juu, kuna sehemu tulifika tukaona mabaki ya mnyama pale, haijulikani aliuliwa ama alikufa tu kifo cha kawaida.
Sasa hili kidogo inakuwa ni changamoto kwao kutaka kujua zaidi amekufa vipi. Sasa wao wanachukua mabaki yale na utafiti zaidi unaendelea ili kutaka kutambua labda alikufa vipi. Na changamoto nyingine ambayo iliyoko pia ni vifaa vya kutosha katika kuendeleza shughuli kama hii. Kumbuka hii ni shughuli inayofanywa mara moja katika muda wa miaka 3. Inahitaji fedha nyingi sana. Serikali inahitaji iwekeze zaidi katika kuhakikisha kwamba wanapata hesabu kamili na takwimu ambazo zinazohitajika ili kuweza kuleta hali ya usimamizi vizuri kwa wanyama wote.
Naam, asante sana Ali Manzo akiwa anatueleza kuhusiana na ziara yake katika mbuga za wanyama za Mara na Serengeti ambapo aliweza kushuhudia shughuli ya hesabu ya ndovu.
Karibu.
Ni taarifa ambayo tutakuletea na taarifa nyingi kuhusiana na mazingira katika mbuga hizo za wanyama. Tutaanza kukuletea taarifa hizo kuanzia hapo kesho.